Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wanamsifia sana Zuchu na kuona ni mwanamke mpambanaji sana, sochoka, mwanamke anayejitambua, mwanamke anayejua nini anafanya, mwanamke anayejua kuyatafuta maisha. Na watu wanamsihi sana Diamond Platnumz kwamba isije ikatokea akajidanganya kumwacha Zuchu, kwa sababu watu wanasema kwamba hatapata mwanamke mpambanaji kama yeye, kama Zuchu yani. Kwa sababu Zuchu watu wanasema ni hapumziki yani. Jana alikuwa Simba Day, juzi alikuwa sijui Kigoma, juzi alikuwa sijui Mwanza. Yani mambo ni mengi kweli kweli. Leo yuko Zanzibar mfululizo bila kupumzika, bila kuchoka, na kitu ambacho watu wengi wanashindwa, lakini Zuchu yeye anaweza, anapambana kweli kweli. Sasa watu wanamsihi Diamond Platnumz kwamba isije ikatokea kamwacha mwanamke kama huyo, kwa sababu itakuwa imekula kwake. Na hapa bwana Zuchu ameposti hiyo video na kuandika tu kwamba Zanzibar malikia wenu niko hapa kukiwasha katika mapokezi ya kumpokea mgombea wetu Dr. Mwinyi. Na hapa huyu anasema good people president, kazi kazi, du nyie Zuchu anafanya kazi yani bila hata kupumzika isee. Huyu anasema piga kazi mama. Huyu anasema Diamond Platnumz, siku ukimwacha huyu mwanamke usitegemee utapata mwanamke kama huyu tena. Huyu anasema CCM wataniulia msanii wangu jamani, mwacheni apumzike jamani, mnanikera mimi. Sasa huyu hapa anasema eti CCM watamuua Zuchu, watamuulia msanii wake huyu. Lakini yeye ndo anapokea, manake wao wanatuma maombi, kama akipokea basi ndo hivyo anatokea kwenye event. So huyu hapa anasema good queen badi, we mtoto na kipaji sana, yani kila nyimbo yako ni moto. Mwenzenu mi haya bwana huyu akaja akasema my lovely one Zuchu. Yani Zuchu unafanya kazi upumziki, mume anapata haki yake. Hakuna kusema nimechoka. Yani wewe Allah akuzidishie kila la heri inshallah. Zuchu, Mungu akulinde na husida za wanadamu, akuzidishie riziki, amen. So huyu hapa anasema eti Zuchu anafanya kazi zake vizuri na mume wake pia anapata haki yake, hakuna kusema amechoka. Yeye amejuaje ya ndani jamani? Anajuaje ya ndani? Inawezekana anasemaga amechoka. Anasema mimi niliwaza leo yuko hoteli anapumzika na mumewe. Anasema du, kweli tufanyeni kazi. Huyu anasema kwamba she deserves privacy. Anasema weekend and holiday. Kwamba she deserves privacy weekend and holiday, okay? Huyu anasema kwamba kazi kazi queen wetu Zuchu. I say kazi kazi, tufanyeni kazi jamani. Si mnamuona, si mnaona wenyewe. Huyu anasema Zuchu kazi kazi mama. Huyu anasema she deserves. Huyu anasema kwamba lakini asiulale sasa baby girl. Huyu anasema kumbe Simba hakukosea. Watu wafanye kazi bwana. Huyu anasema kwamba uko wapi? Mbona Zuu yuko mwenyewe? Akamtagi hapa Awazi Shaban. Maskini Zuchu hapumziki aise. Mungu amlinde mtoto wetu.